Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi a'ta hadhihi al-ummata laylatal qadr wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz laylatul qadri khairun min alfi shahr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu na akatupa umri mrefu tukaweza kuifikia Ramadhani ya mwaka huu, lakini pia akawa katuwafikisha tayari tumefunga siku 15 na tukitarajia hapo kesho inshallah tutafunga siku ya 16. Ni wajibu wetu kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala ayakubali yale mazuri tuliyoyafanya na zile siku zilizoondoka ziende kutushuhudia kwa kheri mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema machache, na leo yatakuwa ni mafupi zaidi kwa sababu muda kama huu huwa tena ni muda wa kuagana agana. Kwa hiyo dakika 20 inshallah zitatosha, ima 15. Ndugu zanguni katika imani, bado tuko ndani ya neema, bado tuko ndani ya nuru ya Ramadhani, tukiwa tunayo nuru ya Qur'ani. Tuifungeni vizuri Ramadhani na tuisomeni sana Qur'ani, kwa sababu Qur'ani hii tunayoisoma hapa tukiwa tumekesha wakati ambao wengi wetu kawaida huwa tumelala, lakini tupo hapa kwenye makazi ambayo hatutoyajutia siku ya Kiyama, kwa sababu makazi yote ambayo utakaa juu yake na ukamtaja Mungu ima ukamswalia mtume wake, makazi hayo utakwenda kuyashukuria na hutoa harfu nzuri kutoka hapa hadi mbinguni. Sasa tukiwa tupo hapa tunaisoma Qur'ani, lakini tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tulivyosema, ni nuru juu ya nuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Al-Qur'anu wa Ramadhanu yashfa'ani lil'abdi yawma al-qiyama. Qur'ani na Ramadhani siku ya Kiyama yatakwenda kumwombea mtu yule aliyefunga na yule aliyeisoma Qur'ani na akawa kazingatia. Ramadhani itamwambia Mungu, ai Rabbi, ewe Mola, abduka, mja wako huyu, kana talani billaili, alikuwa akinisoma mimi wakati wa usiku, kwa maana mana'tuhu nauma kana talani billaili, nimemzuia na kulala, alikuwa akinisoma mimi wakati wa usiku. Walillahi alhamdu, tunaisoma Qur'ani wakati huu wa usiku. Wengine wanaisoma, wengine wanasikiliza kheri juu ya kheri. Mwenye kusoma kila aya siku ya Kiyama itakuwa kwa upande wake ni nuru, sambamba na yule mwenye kusikiliza kila aya aliyoisikiliza siku ya Kiyama itakuwa kwake ni nuru.
Sasa Qur'ani hii itakwenda mbele ya Mungu ikiwa ni kiumbe, imwambie hayo tuliyoyasema, Rabbi shafini. Baada ya hapo itamwambia Mungu tena, Rabbi shafini, ewe Mola nipe mamlaka nimuombee huyu. Mungu atasema shafihu, ataiambia Qur'ani muombe. Sallu ala nabi. Lakini tahamaki na Ramadhani itafika mbele ya Mungu ambayo umeifunga vizuri, nayo itamwambia ai Rabbi, ewe Mola, abduka, mja wako huyu, manatuhu taama washaraba washahawati binnahari. Ya Rabbi, mja wako huyu nimemzuia kilaji chake na kinywaji chake na matamanio yake ya halali kabisa wakati wa mchana wa Ramadhani. Rabbi shafi'ni, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Mungu atasema shafi'hu fayushaffi'ani, muombee. Yote mawili, Ramadhani na Qur'ani, yatamwombea mja siku ya Kiyama. Ya Rabbi, tujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao tutapata shufaa pia kupitia Qur'ani na Ramadhani. Ndugu zanguni katika imani, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu katufikisha kwenye Ramadhani ya mwaka huu. Hatujui mahali petu ni kumuomba Mungu atufikishe Ramadhani ijayo, lakini hakuna mwenye uhakika ni nani atamtangulia mwenzake kabla na baada ya Ramadhani tu na kabla ya kufika Ramadhani nyingine. Kwa vile maisha yetu yako ndani ya siri, ni mahali petu kufanya juhudi kuifunga Ramadhani vizuri, kama kwamba tunaaga, hakuna nyingine tena. Na hivi ndivyo itakavyokuwa kwa mimi, ima kwa wewe, ima kwa mwingine, kwamba hakuna Ramadhani nyingine atakayoifunga dhidi ya hii aliyonayo kwa sasa. Lakini vile vile soma Ramadhani kama kwamba ndo unaaga kwamba mwakani kikao hiki utakuwa wewe ni kumbukumbu, kama ilivyokuwa ni simulizi kwa wengine. Tulikuwa tunao wenzetu wengine. Hii nafasi inasema kuna mmoja hayupo. Si tunakumbuka jamani? Aina dhahaba, kaenda wapi? Kwamba itokezee siku ajitokeze hapa tumuone. Katangulia kwenda kuwasubiri wengine, na hao si wengine wote ni mimi na wewe, kwamba leo tumekuwa ni maiti watarajiwa, na muda wa karibu hapo mbele tutakuwa ni maiti hakika. Ndugu zanguni katika imani, tuutumieni muda wetu vizuri kwa masaa ya mchana, kwa masaa ya usiku, tuyahame makazi yetu tuliyoyazoea kukaa vijiweni, vigogoni. Hivi sasa ukipita misikiti mingi, swala ya magharibi imesheheni kwa sababu kuna tende tende, lakini njoo swala ya isha, njoo mwisho wa tarawehe, utaona misikiti mitupu, watu wameota kwenye maskani zao, wanazungumza, hawajui wako kwenye msimu gani, kwenye wakati gani, wanapoteza muda. Uvivu umezidi kabisa na upofu wa nyoyo, kwamba mtu hajui kwamba Ramadhani ni tunu, anafanya mchezo. Ukipita muda wa jioni, viwanja vingi vimesheheni vijana na wazee wanaangalia, ndo wanasubirisha jua lizame. Muda unakwenda, Ramadhani inapita. Ni kweli ndugu zanguni, Ramadhani itakwenda, itakuwa siku zilizopita zimetutangulia kwenda kutushuhudia kwa kheri au kwa shari. Ni mahali petu kufanya mabadiliko ya haraka, lakini hali ni mbaya kwa sababu tuko ndani ya msimu, lakini kwa asilimia kubwa hakuna mabadiliko yoyote anayoyatambua mtu kwamba niko ndani ya msimu. Na Ramadhani ni tunu kwa siku, kwa masaa, kwa dakika, kwa sababu haipatikani isipokuwa mwaka mara moja, kama vile ambavyo Haipatikani tarawehe isipokuwa ndani ya mwezi mmoja basi na kwa mwaka, na Ramadhani ni mwezi mmoja kwa mwaka. Lau ingelikuwa tuna furaha na upendo wa kuipenda Ramadhani, tungelibadilika. Jalia leo ingelikuwa wewe una mke na mwingine ana mume yuko nchi za mbali na anafanya kazi tena yenye kipato, lakini hamuwezi kukutana na mke huyo ima na mume huyo isipokuwa kwa mwezi mmoja ndani ya mwaka, na hauzidi wala haupungui. Halafu akawa huyo anakuja, bila shaka ungelijiandaa na kufika kwake ukajihisi umefurahika, lakini kadiri ya siku ambavyo zitakuwa zinatoweka ndivyo ambavyo wewe utakuwa unasikitika, kwa sababu umpendaye karibuni ataondoka na hamtoonana tena isipokuwa mwakani kwenye majaliwa. Huu ni mfano wa Ramadhani, lakini msiba juu ya msiba, wazee vijana hawatambui thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin, imedhalilika pua ya mtu, kwa maana kadhalilika mtu ambaye dakhala alaihi Ramadhan, imeingia kwake Ramadhani, thumma nsalakha, kisha ikaondoka, falam yughfar lahu, na yule mtu akawa hajasamehewa. Leo ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna watu wanakula mchana, kuna watu wanazini mchana kweupe, kuna watu wanalewa mchana kweupe, hakuna kificho. Mtu kama huyu inatarajiwa lini kusamehewa? Hatusemi hawezi kusamehewa, lakini njia za kusamehewa kwa upande wake ni ngumu, kwa sababu hathamini hata utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni katika imani, tuufanyieni haki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwaje wewe kwamba leo unahesabu ni mwezi 15 kwa 16, lakini hujapata juzu 15 au 16, uko nyuma ya hapo? Jihesabu wewe unaanza kufeli mapema. Ulipie muda huu, lazima uzitangulie siku angalau kwa uvivu wako, uhakikishe Ramadhani inamalizika, lakini umepata angalau hitima moja. Lakini wapo miongoni mwetu, wallahi thumma wallah, ni Waislamu, pengine ni mababa, wengine ni mamama, mabibi ima mababu, lakini hawajaugusa ule msafu. Kama ameuona kwa wanaume kwenye kioo cha msikiti ima nguzo, ndo kauona ule msafu. Yeye hana mabadiliko ya mwezi aliyotokana nao nyuma na ule aliyokuwa nao, yeye yupo tu, kama kwamba kaambiwa tafuta riziki waruzuki viumbe. Labda yeye akikaa angalau asubuhi kupata ukurasa mmoja na mchana mmoja na jioni akapata mmoja, kwamba ndo itasababisha hali hii akose riziki. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa mwanzoni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa hutubia maswahaba zake, na alikuwa akiwaambia kwamba inna hadha shahra kad hadharakum, maswahaba zangu nyinyi, hakika huu mwezi wa Ramadhani umeshawafikieni. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahrin, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani muna usiku huo una kheri kweli kweli kuliko kheri ya miezi 1000. Yani aweko mtu ana miaka 83 na miezi 4 amefanya kheri tupu, lakini hana kheri ya usiku wa Lailatul Qadri. Wewe kwa usiku huo kwa muda mchache ukakesha ukamwabudu Mungu akakuafikisha kuupata usiku huo, basi unaizidi kheri yote ile. Sasa Mtume anasema man hurima khairaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, faqad hurima alkhaira kullahu, huyo mtu kheri yake, kheri yote kakoseshwa. Kwa maana Ramadhani yake ni sawa na kusema haikukubalika, haina kiwango cha kwenda kumwombea mbele ya Mungu, kwa sababu kama ni maksi ya zile maksi kubwa, ye kazikosa kifungu kile hana.
Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tujitahidini sana. Hapa palipobaki utakuwa wewe ni mpumbavu kama sio mjinga kupunguza juhudi, wakati ambapo siku zinateremka sasa zimeisha, halafu wewe ukawa huna muda, ile tarawehe inakushinda kuzidisha juhudi. Hilo kumi tunaloenda nalo, wewe ndo huswali hata hiyo isha. Wako watu wameswali ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndo Mungu wao kaja, lakini hawakumaliza kumi la kwanza. Kuna watu weshasahau kwamba watu huswali, lakini waliswali kumi la kwanza. Kuna watu waliswali kabla ya Ramadhani kwa wiki mmoja, lakini haukumaliza wiki wa kwanza ule wa Ramadhani au kumi la kwanza, wameshasahau kwamba wana Mungu na wamesahau wako mwezi gani sasa. Ndugu zanguni katika imani, nikisema kwamba hapa tulipo ni mahali pa kuzidisha juhudi kisha juhudi, ninakusudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia hadithi aliyopokea Mama Aisha amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kana yajtahidu fil ashri al-awakhir min Ramadhan, alikuwa akijitahidi kwenye siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairihi, kiasi ambacho hajajitahidi, yani hajafanya juhudi kwa siku nyingine zilizopita. Na ndiyo ikaonekana juhudi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye kumi la mwisho ni mambo matatu. Shadda miizarahu, alikuwa akikaza shuka yake, kwa maana alikuwa akijitenga na wake zake, halali nyumbani, anaitakifu msikitini kumi lote la mwisho, hatoki isipokuwa kwa kuandama mwezi na kwenda kukoga na kwenda kuswali swala ya Idi. Lakini wa ahya lailahu, alikuwa akihuisha, yani akikesha masiku yake yote karibuni usiku mzima. Lakini wa aikadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha ahali zake. Ndugu zanguni katika imani, kumi la mwisho limekaribia, na ili ufanye vizuri basi spidi yako itoke hapa kati na kati, yani kumi la kati uingie vizuri kwenye kumi la pili, na inshallah Mungu atakusamehe makosa yako yote. Sasa ndugu zanguni katika imani, hapa tulipo ni mahali pa kujiandaa na kuitakifu siku 10 za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusisikie tu kama simulizi kwamba Mtume Ramadhani 9 zote alizozifunga alikuwa akiitakifu, lakini sisi tukawa hatujawahi na umri wetu unakwisha. Kwa maana hiyo, jipange mapema kwenye kumi la mwisho, siku zote utaitakifu mchana na usiku, ili iwe ni fidia ya pale ulipopapoteza kwenye Ramadhani zote zilizopita. Ifanye Ramadhani yako hii iwe ndiyo bora ya Ramadhani zako zote ulizozifunga, na lifanye kumi la mwisho la Ramadhani hii liwe ndiyo kumi bora la makumi yote uliyoyatanguliza. Tukisema hili, ndugu zanguni katika imani, tunamalizia kwa kusema hivi: kule Kidoti kule markazi kwenye msikiti mkubwa ambao munaujua na ambao mushachangia kwa namna yote ile uliyochangia, hata ikawa kusengenya, lakini tushachangia kuanzia mwaka jana. Tulishaurizana tuufanyie haki ule msikiti, isiwe tumeujenga aliyekufa kishakufa, aliye kitandani kwa kitandani, aliye hai upo hai, hapiti tena, ule ni wasote. Tukashaurizana tuufanyie haki ule msikiti kwa kuweka itikafu ya siku 3 kwanza. Ilikuwa shauri la mwanzo liko hivyo, tukawapa shauri hili na wengine wakasema siku 3 ni kidogo, kwa sababu huenda tunachokitafuta sisi tunakaa kimepita, tumefahamiana, au tunakaa tukakisadifu. Sasa wakati tunatafuta kitu ambacho kimefichwa ni siri, basi kumi lote zima tufanye kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiitakifu yeye na wake zake wote, na wakaitakifu wake zake mpaka wakamalizika mmoja baada ya mmoja.
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tufanyeni itikafu, yani tukae msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mungu, tuache yote tuliyokuwa nayo, tupate ladha ya kumwabudu tukiwa kambi, tukiwa kwenye kambi. Maana ukiitakifu hapa itakuwa, lakini hapa sidhani kwamba utapata siku mbili hujatoka kwa dharura ya kimtaa. Pengine huyo mjukuu wako atakuja kukutoa, au mtoto au mke atakuja kukutoa msikitini, unaitakifu nini? Kuna hili, kuna hili. Lakini ukienda kambi, haji kule Kidoti, ila akija na yeye atakuja kuitakifu. Sasa kwa mwaka jana tulikusanya karibuni watu 500, wala hatukutoa taarifa kubwa. Nilizungumza hapa wakati kama huu, kwa siku kama hii na usiku kama huu, nikazungumza, nikaruka, nikaenda Mahonda na misikiti ile mitatu, Kidoti, Kidoti na kule Bwereu labda na Fukuchani, na nikaenda redio kwa sababu ilikuwa ndio kwanza tunaanza, hatujui tutakusanya watu kiasi gani na hatuna maandalizi. Hiyo fikra wenyewe imekuja kumi la mwisho la Shabani, lakini Mungu alituongoza, tunashukuru. Mpaka ndugu zetu kutoka Mombasa, Kenya walipata taarifa na wakaja kuungana na sisi, na mara hii wamedhamiria watakuja kwa wingi zaidi. Sasa bado na mara hii tuna matumainio hayo. Kwa hiyo tunawaalikeni. Huenda ikawa baadhi yenu mmepata hii taarifa, na huenda baadhi yenu ikawa ni taarifa mpya kwamba tujeni kwa wingi. Nitafurahi na nitaridhika sura hizi kuziona tumeshirikiana kule kambi. Tunamuomba msamaha Mola wetu kwa mengi tuliyokwisha kuyatanguliza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tunawaombea watoto wetu, kutakuwa kuna dua maalumu kule. Tumefahamiana, utapewa dua maalumu uwaombee watoto wako ndani ya siku 10, dua kali kali mustajabu. Utapewa mwongozo kule kule, kama unaweza kusoma matini utatayarishiwa hata kijitabu chako, kila siku utajipangia mwenyewe, utaomba dua 5. Tumefahamiana, hizo za kuombea watoto tu, Mungu akuongozee. Kila ukiwa na mtoto mkaidi, mlevi, mzinifu, njo mapema. Na kama hunaye anaweza kuja kulewa, njo mapema vile vile. Tunafahamiana ndugu zanguni, tutahudhuria. Tumshuhudize Mungu kwamba tutahudhuria kwa kunyosha mkono. Ikiwa wewe hutaki kuhudhuria, usinyoshe mkono, lakini tutakuuliza unataka nini dunia hii? Nini unachokitaka na unachokitaraji? Jamani, tutahudhuria, tutahudhuria. Tunamshuhudiza nani jamani? Wewe ndani ya umri wako wote uliopata huna siku 10 ulizozitenga, hizi 10 kwa ajili ya Mungu tu. Aibu sio aibu jamani? Tusije tukafikiria pepo hupatikana kama kwa bahati mbaya hivyo. Hakuna bahati mbaya kwamba ndo kwa bahatika. Uifanyie kazi, uitafute na Mungu akuongoze. Tujeni kule. Tumefahamiana jamani, mahali kwenye upepo wa IC bila feni. Tumefahamiana, na ukinyesha nyesha mvua kidogo unaweza maji yakataka kukushinda, lakini ikitoka jua basi hali imerudi pale pale. Tumefahamiana jamani, tujeni kule tushirikiane na wenzetu wengi ambao watakuja kutoka miji mbalimbali. Kuja kule ndiko kutakako kufanya siku ya Kiyama ukitoka kaburini uso wako uwe unang'ara, uwe umewekwa kwenye minara ya lulu, watu wengine wakiwemo mitume wakutamanie nafasi yako. Kisa na sababu nini? Mulikutana watu kutoka miji mbalimbali, mataifa mbalimbali, mkakaa pamoja, mkawa mnamtaja Mungu. Kule kutakuwa kuna mashindano ya kusoma Qur'ani. Tumefahamiana, kwa sababu kila ukitaka kucheza unamkutia mwenzako anasoma, si na wewe utasoma. Na kuna ratiba nyingi, mashindano ya tajwidi tunatarajia kimkoa yatakuweko. Pia tumewaomba ndugu zetu wa Tazari watu wazima wanaume Waje washindane kule, nasubiri jibu lao. Na kutakuwa kuna mambo mengi, kila baada ya muda utapumzishwa kutoka hatua hii na kupelekwa hatua nyingine. Tunafahamiana jamani, itikafu ni kwa sote, wanaume na wanawake. Mwanamke ni lazima apate ridhaa ya mumewe kama anaye, au apate ridhaa ya mlezi wake. Tunaowataka kule ni watu wasiopungua umri wa miaka 7. Ina maana mtoto akiwa chini ya miaka 7 hasomi Qur'ani mpaka apigwe, hatulii mpaka apigwe, huyu hatatufaa na tutamrejesha. Kadhalika ukijua mtoto anakojoa, basi mara hii tutamsamehe mpaka ajizuie na hilo. Haturuhusi biashara ya aina yoyote, kwa sababu utakuja kuwababaisha watu na kuwaharibia malengo. Kule kuna kushindana kumwabudu Mungu. Tumefahamiana? Na Waswahili husema akushindaye kwa tonge mshinde kwa nini? Toea. We Qur'ani huiwezi sana, we utazidisha adhkari na utapewa faida za adhkari. Tumefahamiana? Huenda ukamshinda anayesoma Qur'ani. Tumefahamiana jamani? Anaweza mtu kujiuliza ni kuanzia wakati gani? Kama umekusudia itikafu ya siku 10 kabla ya jua kuzama la mwezi ile 20, uwe ushafika pale. Usije ukaswali magharibi kwenu. Njoo asubuhi ili tujue watu walioanza kuingia wako vipi. Kwa maana usije ukaja magharibi, itakuwa ushaanza kukosea utaratibu. Kama umekusudia kuitakifu siku 10 kamili, basi uingie pale kabla ya jua kuzama na utoke pale baada ya mwezi kuandama. Kama umekusudia kuitakifu mchana tu, tumefahamiana, basi ukisha swali swala ya asubuhi, haraka kimbilia kule unakokwenda kuitakifu, na ili uhesabiwe umepata masaa 12 ya mchana mpaka jua lizame. Je, unakusudia kuja kuitakifu kucha nzima? Basi magharibi ya kufikie pale. Tumefahamiana, na usiondoke mpaka jua lichomoze. Tunapendezesha zaidi itikafu ya siku 10, lakini huenda ikakukaba. Basi njoo utafahamishwa utaratibu wa kukusudia ni kunuilia itikafu yako kwa muda uliojipangia uwe ule ule, na utakuwa unaelezwa mara kwa mara masharti na nguzo za kuilinda itikafu yako ili isije ikaharibika. Tunafahamiana vizuri itikafu jamani, tusije tukaondoka duniani hatujapatapo kukaa kambi ya siku 10, kwa sababu lengo tunatafuta usiku mtukufu pia, ambapo kwa imani zetu wakati uko ndani ya kumi la mwisho na sisi tupo kambi, basi Mungu atatuwafikisha. Jamani, taarifa imefika kwenu? Lakini anaweza mtu kujiuliza, kwani kuna gharama kiasi gani? Tunasema kwamba hakuna kadi, lakini hatumzuii mtu kutasadaki. Kama unachochukua. Tumefahamiana. Utauliza, jamani, na sadaka kidogo, tutachanganya na nyingine, pengine kuna mapungufu ya uzile, kuna mapungufu ya vitunguu, pengine kuna mapungufu fulani ya maji, tutajumuisha tuweze kukamilisha huduma. Na anaweza mtu kujiuliza, basi wamejipanga kweli kweli wao. Hatujajipanga kiasi hicho, lakini tumejipanga kwa atakavyotuwezesha Mungu. Utakula riziki yako, usiwe na wasiwasi popote ulipo. Kama hujafariki, Mungu riziki yako ataileta kwa hapo. Kuwa na imani hiyo. Hakuna pesa ya kadi, kwa sababu kwa bei za vyakula zilivyo tutabidi tukuambie 70,000, 60,000, wakati ambapo tungekwambia 5,000 ungekuwa huna. Tumefahamiana. Sadaka zinahitajika. Hata nyinyi humu juma inayokuja, kama mtasema jamani, oho, hebu na sisi tutie nguvu kule mkakusanya sadaka, ikifika na nyinyi mmeshiriki. Kwa hiyo usije ukabakia huku ukaona halikuhusu. Ukiwa jambo la Waislamu unahisi halikuhusu, hata hushughuliki, bora aje mwimbaji, mchezaji wa mpira ndo unashughulika, wewe si katika wao. Kwa hiyo hata nyinyi mtakaobakia huku kwa dharura zisizoepukika, Basi na nyinyi mushiriki kuhakikisha mmemshuhudisha Mungu. Juhudi yetu sisi hatukuwahi, lakini tunaungana na nyinyi, tunaunga mkono, tuko kitu kimoja. Hiyo lugha imeeleweka jamani? Hakuna pesa ya kadi. We mwenye ukifika utakula riziki yako kwa vile una akili yako. Kama unacho hutoambiwa toa, kama unacho basi utapata imani, kwa sababu uko ndani ya msimu bora wa Ramadhani kwa sadaka, lakini vile vile uko mahali bora ambapo panahitaji sadaka. Kwa hiyo mimi nahisi nifikie hapa. Hayo niliyozungumza tumechanganya yote, tumejumuisha kwa pamoja, lakini mwisho tumemalizia jamani, itikafu haitokuwa la maana. Watu wanatoka mbali wanakuja kupata sababu ya pepo, sisi tukaona labda hatuna muda. Ukiwa mzima shughuli hazishi, lakini ukiumwa utajua thamani ya uzima, kwa sababu huna unapokwenda. Umekaa hapo, kila kitu usaidiwe. Kabla haujafika muda huo, njoo kule. Jamani, utahudhuria? Allah atufanyie wepesi. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Tunashukuruni kwa usikivu mwema, na tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala aikubali saumu yetu hii, saumu zetu hizi tunazozifunga kwa mwaka huu na miaka iliyopita na itakayokuja inshallah, na tuwafikishe kuipata Lailatul Qadri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.